Baada tu ya mwanamuziki wa hapa nchini Kenya BETTY BAYO kuweza kufariki, conversation ambayo pia imekuwa ikiendelea pale katika social media ni ya kuhusu tu watoto wake, watu mbalimbali tu wakijitokeza kusema tu ya kwamba wako tayari kuweza kuchukua watoto wa BETTY BAYO ambayo pia wanajulikana kabisa ni watoto wa Pastor Kanyari ambaye pia aliweza kuwaacha, ambao pia watu wengi tu zaidi wanawafahamu pale katika social media. Conversation ambao pia inaendelea tu kuchukua attention nyingi pale katika mitandao za kijamii baada tu ya BETTY BAYO kuweza kufariki. Ukumbuke BETTY BAYO mwenyewe tu alikuwa anafanya co-parenting na Pastor Kanyari kulingana na statement ambayo Pastor Kanyari ameweza kutoa pale katika social media, na akisema tu ya kwamba hiyo conversation inafaa iweze kusimamishwa mara moja, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii tu hapa nchini Kenya pia walikuwa wameweza kujitokeza kuweza kusema tu ya kwamba wako ready kuchukua watoto wa BETTY BAYO ili tuweze kuhakikisha kwamba wanasoma vizuri pia wanamaliza masomo, ikiwemo tu msanii Bahati wa hapa nchini Kenya. Ukumbuke si mara ya kwanza kuweza kuona msanii Bahati akifanya kitu kama kile ama kuweza kujaribu kusaidia mali anaweza. Tuliweza kumuona ameweza kumadopt Morgan Bahati tangia aanze mziki wake mpaka sasa hivi Morgan Bahati ameweza kuwa mtu mzima na amegrow vizuri na familia ya msanii Bahati, na pia amekuwa tu part of family ya msanii Bahati mpaka sasa hivi, na alikuwa ana suggest tu kama anaweza kuchukua watoto wake pia aweze kuendeleza na masomo ili tu aweze kuwasaidia mahali ambapo pia BETTY BAYO tu alikuwa tu ameweza kuachia conversation ambayo pia imeweza kuchukua tu attention ya watu wengi pale katika social media, na pia tu ya Pastor Kanyari ambaye pia amekuwa tu akitrend pale katika mitandao za kijamii few days ago baada tu ya aliyekuwa ex wa kwake kuweza kuondoka, akisema tu ya kwamba hatakubali kitu kama hicho kuweza kufanyika ama watu waanze kugawana watoto wake wakati ambao pia yeye yuko kabisa, kwa sababu baadhi ya wasanii mbalimbali tu hapa nchini Kenya na pia watu mbalimbali tu ikiwemo tu familia walikuwa tu wameweza kusema tu ya kwamba wameweza kujitolea kuweza kuchukua watoto ili tu waweze kuhakikisha kwamba wanawasomesha ili tu wanaendelea na masomo yao, mahali ambao pia walikuwa tu wameweza kuachiwa na mama wao mzazi, kitu ambacho pia Pastor Kanyari ameweza come out clear na kuweza kusema kwamba hatakubali kitu kama hicho kiweze kufanyika kama hapo, akisema tu ya kwamba wakati ambao pia alikuwa mamao mzazi alikuwa BETTY BAYO, basi walikuwa wanafanya co-parenting mzuri, kwa sababu mara nyingi zaidi alikuwa anampigia simu akimueleza tu jinsi ambavyo watoto wanaendelea, na pia tu mahali alikuwa anahitaji kuchip in, alikuwa anafanya vile, na anashangaa sana vile watu wanajitokeza kuweza kusema tu ya kwamba wako ready kuweza kusaidia watoto wake. Ni kitu ambacho pia Pastor Kanyari amesema tu ya kwamba hataweza kuaccept kabisa, akisema tu ya kwamba ataweza kuchukua watoto wake wote na yeye mwenyewe ataweza kuwalea, kuhakikisha tu ya kwamba yeye mwenyewe anakaa nao, na licha ya watu wengi kuweza kujitokeza, akitoa tu warning hatakubali kabisa, kwa sababu kila mtu anajua kwamba hao ni watoto wake na itakuwa ngumu sana mtu kujaribu kuweza kuadopt ama kuweza kujaribu kugawana, kuweza kuwasaidia, issue ambayo pia watu wengi tu zaidi wanaendelea kuongelea pale katika mitandao za kijamii, kwa sababu ni watoto wawili ambao pia aliweza kuwaacha nyuma, na tunasema tu pole kwa familia ya msanii BETTY BAYO kwa kuweza kumpoteza msanii ambaye pia alikuwa tuna mchango mkubwa tu hapa nchini Kenya katika muziki wa gospel na pia tu muziki wa hapa nchini Kenya. Katika Udaku 254 na kupatia story ambazo zina trend mitandaoni, una make sure umesubscribe.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
the what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.